Mimi ni mkulima wa bustani. Hii bustani ndio inasababisha mimi napeleka wanangu shuleni, alafu baadaye nikawa nimelima miche kama 6,000. Maji yamekuja yamesomba, ndio kilimo changu nachokitegemea, napeleka wanangu shuleni.
Adha hii ni kubwa, wananchi wameathirika sana kwa mazao, kwa chakula, hakuna chakula kwa ujumla kama mlivyoona, na bonde hilo ndio linategemea na wananchi wa kijiji hiki kwa ajili ya mazao kama chakula na hata kusomesha watoto. Wanapata mazao yao hapo, wanauza chakula kwa ajili ya kusomeshea watoto wao na mambo mengi ya mazingira ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo adha iliyopo ni hiyo, ni kwamba mvua zimeathiri sana mpaka sasa. Hata leo nafikiri mmeona hali dalili zenyewe zilivyo, ni kwamba bado hali ni tete.
Sababu mvua imenyesha kama unavyoona nyumba ndo hivyo, nyingine zinabomoka na mara maji ndo yamezidi. Chakula wengine tunashindwa kwenda kuvuna kwa sababu maji yamepeleka vyakula vingi, njaa usiseme. Yaani huku kiujumla hali ni ngumu.